Karibu kwenye safari ya baraka na matukio makuu tuliyoyashuhudia katika mwaka 2024 hapa KKKT Usharika wa Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga. Kama Zaburi ya 126 mstari wa 3 inavyosema, Bwana ametutendea makuu nasi tumefurahi. Hakika Mungu wetu ni mwema na ametutendea makuu katika usharika wetu kwa mwaka 2024. Leo tunakuletea kumbukumbu za matukio 10 makubwa ya mwaka 2024, ingawa mengi zaidi yamefanyika kwa neema ya Mungu. Tukio la kubariki wachungaji na kusimika wa diakonia.
Mnamo tarehe 2 Juni 2024, tukio kubwa lenye baraka na heshima lilifanyika hapa usharika wa Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga. Ibada ya kubarikiwa wachungaji 38 na kusimika wadiakonia 11. Ibada hii maalum iliendeshwa kwa neema ya Mungu na kuongozwa na Askofu Dr. Yohana Ernest Nzelu.
Karibuni tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya kwanza baada ya utatu. Chagueni mtakayemtumikia. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Maandiko ya Biblia yaliyotumika yalisisitiza umuhimu wa wachungaji na wadiakonia kujivika nia ya Kristo, kama alivyotufundisha katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo. Maandiko haya yalituonyesha kuwa uongozi wa kiroho ni wito wa kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu na kujitoa. Mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa Julius Mtatiro, aliongeza uzito wa tukio hili kwa nasaha zake za hekima kwa wachungaji wapya. Alisisitiza umuhimu wa kuimarisha imani na kuendelea na mafundisho safi, akiwahimiza kujiepusha na mafundisho potofu yanayoweza kupotosha kanisa.
Mahubiri potofu ambayo yanafanywa na baadhi ya watu wanaochepuka huko na kule. Mahubiri haya yamekuwa yakifanywa nje ya utaratibu na mengine yanapotosha. Na mara nyingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akitoa mfano wa waamini wanakwenda kusali mahali alafu wanaambiwa kwamba sasa nyoosha mkono juu, hapo kama ulipo una simu ingiza namba hizi, alafu ukirudi nyumbani utakuta pesa. Kwa hiyo naona kabisa sio mafundisho ya Mungu haya ya kunyanyua simu na pesa ziweze kuingia. Mafundisho ya Mungu yamemfundisha kila mwanadamu afanye kazi, atafute kipato, aweze kupata pesa.
Ibada ya kumwingiza kazini mchungaji wa kanisa kuu.
Mnamo tarehe 17 Machi 2024, KKKT Usharika wa Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga ilishuhudia tukio la kipekee, ibada ya kumwingiza kazini mchungaji Nzinyangwa Mkilamweni.
Ni ibada itakayokuwa na tendo la kumwingiza kazini mchungaji wa kanisa kuu, yani chaplain. Karibuni tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana asema hivi, jengeni nyumba mkakae ndani yake.
Ibada hii iliyoanza saa 3 asubuhi iliongozwa kwa neema ya Mungu na kuongozwa na Askofu Dr. Yohana Ernest Nzelu akishirikiana na Askofu mstaafu Dr. Emmanuel Makala, msaidizi wa askofu Mchungaji Dr. Daniel Mono na viongozi wengine wengi wa kiroho. Historia ya maisha ya mchungaji Mkiramweni ilisomwa na katibu wa dayosisi Mheshimiwa Happiness Gefi, ikionyesha safari yake ya kiutumishi na bidii yake katika kulitumikia kanisa la Mungu. Baada ya kusoma historia hiyo, askofu pamoja na wachungaji wengine walimbariki rasmi
na kusimika rasmi kuwa mchungaji wa kanisa kuu, yani chaplain wa kanisa kuu la Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Maandiko yenye nguvu yaliongoza tukio hili kama vile Isaya sura ya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Haya yalionyesha ujumbe wa matumaini na ujasiri katika wito wa mchungaji Mkiramweni. Nyimbo za sifa na shukrani kutoka kwaya mbalimbali zilisindikiza ibada hii na roho ya umoja. Kumwingiza kazini mchungaji Mkiramweni kama chaplain wa kanisa kuu ni hatua muhimu inayotukumbusha kwamba huduma za kiroho si tu kazi, bali ni wito wa kumtumikia Mungu na kuwahudumia watu wake. Ni tukio ambalo limeacha alama ya baraka na shukrani kwa ushirika wetu wote. Ibada ya kuwabariki wanafunzi wa kipaimara.
Tarehe 24 Novemba 2024, ushirika wa Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga uliadhimisha tukio la kipekee, ibada ya kubariki wanafunzi wa kipaimara. Hili ni tukio ambalo linaashiria safari mpya ya kiroho kwa wanafunzi waliomaliza mafunzo yao ya kipaimara. Wanafunzi 39 walibarikiwa siku hiyo kutoka katika usharika wetu wa Ebenezer. Ibada hii iliongozwa na Askofu Dr. Emmanuel Makala.
Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi wa Kipaimara imani ya Kikristo, na hawa wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Kristo Yesu. Leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao walipobatizwa wakati wa utoto.
Mafunzo ya kipaimara yalidumu kwa muda wa miaka miwili, yakifundisha misingi ya imani ya Kikristo na kuwajenga wanafunzi kuelewa kwa kina neno la Mungu. Ibada ilijawa na furaha, mshikamano na baraka nyingi. Wanafunzi walibarikiwa rasmi kwa maombi na kuwekewa mikono, wakiingia katika agano lao na Mungu kupitia kipaimara.
Bwana akubariki na kulinda hata uzima wa milele. Ili ashinde majaribu na kutunza ahadi yake maisha ya Kristo kuingia kwenye uzima wa Mungu akubariki.
Tukio hili limeacha alama ya upendo na mshikamano wa kiroho, sio tu kwa wanafunzi bali pia kwa familia na ushirika mzima. Maneno ya Biblia yaliyokuwa na mwongozo wa siku hii kama vile Warumi 12 mstari wa kwanza, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndio ibada yenu yenye maana. Kwa wanafunzi hawa, huu ni mwanzo wa safari ya imani yao ya Kikristo, wakibeba mafunzo na baraka walizopokea ili kuzitumia katika maisha yao ya kila siku. Kwa pamoja tunaendelea kumshukuru Mungu kwa baraka hizi, tukiamini kuwa imani yao itaendelea kuota mizizi na kuzaa matunda yaliyo mema. Tunaombea maisha yaliyojaa baraka, hekima na mwongozo wa Mungu.
Uzima kwa jina la Yesu, pokea ukombozi kwa damu ya Yesu, pokea ukombozi kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Juma la Misioni na Injili ya Nyumba kwa Nyumba, kufungua mtaa wa Chibe.
Kuanzia Jumatano ya tarehe 26 Juni hadi Jumapili ya tarehe 30 Juni 2024, usharika wa kanisa kuu Ebenezer ulifanya tukio la kipekee, Juma la Misioni na Injili ya Nyumba kwa Nyumba pamoja na Sinema Leo, lililofanyika katika viwanja vya Senta Baraka Chibe.
Ni siku hizi tano ambazo utapokea neno la ushindi, neno la uzima. Kwaya zitakapoimba utafunguliwa, lakini neno litakapopita utapata maarifa na ufahamu. Lakini pia tutakapoingia kwenye maombi utafunguliwa na vifungo mbalimbali vitakuachia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tukio hili lilibeba neema kuu na baraka za kiroho kwa watu wa Chibe. Juma hili la misioni liliendeshwa kwa uongozi wa kiroho wa Mchungaji Allen Biso akisaidiana na kwaya ya Haleluya kutoka usharika wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kwa siku 5 watu walipokea neno la ushindi na uzima kupitia ibada, mahubiri na nyimbo zenye ujumbe wa tumaini. Asubuhi, injili ya nyumba kwa nyumba ilipelekwa kwa watu wa Chibe, ikawaleta karibu zaidi na Mungu. Jioni, mkutano wa injili ulifanyika kuanzia saa 10 hadi saa 12 na usiku kuanzia saa 1 sinema za kiinjili zilionyeshwa kwa kutumia video za mahubiri zikiwafikia watu wengi kwa njia tofauti na za kuvutia. Katika siku hizi 5, matokeo ya huduma hii ya kiroho yalikuwa ya ajabu. Watu 120 walibatizwa, watu 50 walipokelewa kutoka madhehebu mengine, watu 60 waliokoka wakianza maisha mapya ndani ya Kristo. Tukio hili pia liliashiria hatua kubwa kwa kanisa kuu Ebenezer, kufunguliwa kwa mtaa wa Chibe. Sasa watu wa Chibe wanapata huduma za kiroho. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa matokeo ya juma hili la misioni na kwa wote waliopokea Injili. Tamasha la Twenzetu kwa Yesu 2024, Be the Light.
Tamasha la Twenzetu kwa Yesu 2024 Be the Light lilizinduliwa rasmi kanda ya Shinyanga tarehe 20 Julai 2024 katika usharika wa Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga, likiwa na kauli mbiu Be the Light. Dr. Daniel Mono, msaidizi wa askofu, alifungua tamasha hili akiwaalika vijana na waumini wote kushiriki katika safari ya kuwaleta watu kwa Mungu. Mchungaji Trafaina Nkia, msaidizi wa askofu mstaafu, Alihubiri kwa nguvu, akisisitiza kuwa vijana wanapaswa kuwa chumvi na nuru ya ulimwengu, huku akiwahimiza kutenda mema na kuwa kivuli cha nuru kwa wengine. Mstahiki Meya wa wilaya ya Shinyanga, Elias Ramadhani Masumbuko, aliyekuwa kama mgeni rasmi akimwakilisha mbunge wa Shinyanga mjini Patrobas Katambi, alikazia umuhimu wa vijana kujiepusha na makundi mabaya na kutumia fursa ya tamasha hili kuwa nuru mahali pote. Tamasha hili lililenga kuwa hamasa kwa vijana kuwa chachu ya mabadiliko, huku wakiishi kwa uadilifu na kutenda mema. Katika tamasha hili, kwaya mbalimbali za vijana za KKKT DKMZV ziliimba nyimbo za kuhamasisha kuwa nuru na kuacha takriban watu 800 waliokuwa wamehudhuria kupokea ujumbe huu.
Who are responsible before God?
Nani ambaye anawajibika mbele za Mungu?
Anything that includes God's words and teaching of God's word.
Kila kitu ambacho kinahusisha neno la Mungu na mafundisho ya neno la Mungu ni mchungaji.
It is pastor.
Annual Symposium, kongamano la theolojia.
It's not the committee.
Tarehe 30 Julai 2024 katika viunga vya KKKT usharika wa Ebenezer kanisa kuu Shinyanga, historia iliandikwa kupitia tukio la kipekee Annual Symposium 2024. Kongamano hili lilibeba uzito wa mada kuu zinazohusu teolojia, likiwa jukwaa la majadiliano na maswali yenye kujibu changamoto mbalimbali za kiteolojia. Symposium hii iliandaliwa chini ya uongozi wa Baba Askofu Dr. Yohana Ernest Nzelu, mwenyeji wa tukio, pamoja na wachungaji wote wa KKKT DKMZV. Mada mbalimbali ziliwasilishwa na wataalamu wa teolojia wakiwemo Mchungaji Dr. Naomichi Masaki, Mchungaji Peter Brock. Kwenye siku nzima, washiriki walipata nafasi ya kusikiliza na kushiriki katika mjadala wa kina kuhusu mada mbalimbali za kiteolojia. Tukio hili lilitoa jukwaa kwa maswali na majibu ambayo yaliboresha uelewa wa mafundisho ya kiteolojia.
Asubuhi mwalimu alizungumza kwamba hakuna mtu anayeanza historia na mtu mwingine. Kila mtu anaanza historia yake mwenyewe. Swali langu ni kwamba vipi kuhusu wanaozaliwa mapacha? Je, hao sio wanaanza historia kwa pamoja?
Symposium hii iliwahusisha wachungaji wa KKKT DKMZV, wafanyakazi wa KKKT, wainjilisti, wataalamu wa teolojia na wadiakonia wakija pamoja kwa umoja katika kutafuta uelewa zaidi wa neno la Mungu. Tukio hili lilihitimishwa kwa shukrani na maombi, likiwaacha washiriki wakiwa na maarifa mapya na ari ya kutumikia kwa bidii.
Pamoja, pamoja, pamoja.
Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watenda kazi.
Sikukuu ya Mavuno.
Tutatoa mavuno kwa jumuiya kama ifuatavyo. Jumuiya ya kwanza itakuwa Emmanuel Kokolo ABC.
Tangu tarehe 11 Agosti 2024 hadi tarehe 22 Septemba 2024, kanisa la KKKT Ebenezer Shinyanga liliazimisha sikukuu ya mavuno kwa shangwe na furaha.
Jumuiya.
Tukio hili kubwa lilibeba ujumbe wa shukrani kwa Mungu kwa baraka za mazao na riziki alizotujalia. Lengo kuu la mavuno mwaka huu lilikuwa ni kumtolea Mungu shukrani zetu kwa mazao aliyotupa. Watu walikusanyika kwa pamoja, wakiungana kwa nyimbo, maombi na kumtolea vitu na fedha.
Tafuteni ufalme wake, na hayo yote mtazidishiwa.
Kila mmoja alishiriki kwa nafasi yake. Familia zilimtolea Mungu kwa moyo wa upendo, jumuiya na vikundi vya kanisa, akina mama, vijana na kwaya walileta sadaka zao wakionyesha shukrani zao kwa njia ya kipekee. Sikukuu ya mavuno 2024 imekuwa ushuhuda wa upendo wetu kwa Mungu na umoja wa kanisa letu. Mungu ni mwema.
Umshuhudie Yesu Kristo kwa matendo yake makuu wakati ukiwa na nguvu, sio tu nguvu za kutunisha misuli yako, Nguvu hata za kumtumikia kwa namna mbalimbali. Huo ni ushuhuda na ni injili kabisa.
Ibada za Jumapili, semina, Morning Glory, Fellowship na Evening Glory.
Mwaka 2024, kanisa la KKKT Ebenezer Shinyanga limeendelea kujidhihirisha kama sehemu ya kukua kiroho na kushirikiana kwa mshikamano wa imani kupitia ibada za Jumapili, Morning Glory na semina za kimungu. Kila Jumapili waumini walikusanyika kwa ibada za shukrani, huku Morning Glory na Evening Glory ikifanyika kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 asubuhi na jioni. Mafundisho ya kina na maombi ya asubuhi yalikuwa chanzo cha baraka na ushindi wa kiroho kwa waumini. Pia tulikuwa na fellowship Jumatano na Jumapili, mahali pa kushirikiana, kusali na kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Mwaka huu semina za neno la Mungu zilifanyika mara kwa mara zikiongozwa na walimu wa kiroho wenye bidii na wito. Kila semina ilikuwa na ujumbe wa kipekee uliolenga kuimarisha imani na kuwasaidia waumini kukua kiroho. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa mwaka huu wenye neema na tunatarajia zaidi kwa mwaka ujao. Karibu tuzidi kushiriki katika ibada za Jumapili, semina za neno la Mungu, fellowship, morning na evening glory zinazobadilisha maisha.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, kwa kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Matukio ya ndoa, shukurani mbalimbali, happy birthday pamoja na vifo vilivyotokea 2024.
Mwaka 2024, KKKT Usharika wa Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga ulishuhudia matukio ya kipekee katika maisha ya waumini wake. Wakristo 15 walifunga ndoa takatifu huku watoto 55 na watu wazima 6 wakibatizwa na kujiunga rasmi katika familia ya Kikristo. Aidha, waamini 5 walirudi kundini na wengine 3 wakipokelewa kutoka madhehebu mengine. Kila mwezi waumini waliadhimisha siku zao za kuzaliwa, walileta shukrani maalum kwa kanisa, wakiacha alama ya upendo kupitia michango na zawadi mbalimbali. Hata hivyo, mwaka 2024 tulipatwa na huzuni tukiwakumbuka wapendwa wetu 4 waliotutoka na kutangulia mbele za haki. Katika maombolezo, kanisa lilisimama pamoja na familia zao, likitoa sala za faraja na matumaini kupitia ibada maalum. Imba na Yesu Festival.
Tarehe 29 Disemba 2024, KKKT Usharika wa Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga lilishuhudia tukio la kipekee la uimbaji na sifa kwa Mungu lililopewa jina la Imba na Yesu Festival. Tamasha hili liliwaleta pamoja waimbaji wa kwaya mbalimbali kutoka madhehebu tofauti wakikusanyika kwa lengo la kumwimbia Mungu kwa shangwe na furaha. Askofu Dr. Yohana Ernest Nzelu alifungua rasmi tamasha hili kwa kutoa ujumbe wenye nguvu kuhusu sababu kuu za kurudisha sifa na shukrani kwa Mungu kwa mema yote aliyotutendea.
Iko sababu ya kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa kumsifu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya ukuu wake na uweza wake. Iko sababu ya sisi kumwimbia Mungu kwa ajili ya matendo makubwa aliyotenda katikati ya maisha yetu, kwa ajili ya mambo mengi aliyotenda kwa mmoja mmoja, lakini mambo mengi aliyotenda kwa kanisa, lakini kwa taifa letu na kipekee kwa mkoa wetu wa Shinyanga.
Wenyeji wa tamasha hili, kwaya za kanisa kuu ikiwemo Usharika Kwaya,
Safari, safari nyingine tena.
Upendo Kwaya,
Mimi ni mshindi, ninajua nitashinda, hata yaje magumu.
Uamsho Kwaya
Niimbe wimbo gani Mungu wangu ambao utakuwa manukato manukato mazuri katika kiti chako cha rehema na neema.
pamoja na Praise and Worship Team walituwakilisha vyema wakimkaribisha kila mmoja kwa nyimbo zenye msisimko wa kiroho. Wageni kutoka madhehebu mengine walijumuika nasi kwa sauti za pamoja, tukimwimbia Mungu kwa furaha na mshikamano. Mchungaji Odolous Gyunda, chaplain wa Bushushu Chepo, alitoa neno lenye uzito akitutafakarisha kuhusu umuhimu wa kumwimbia Mungu. Aliwasihi washiriki kutazama safari ya mwaka mzima akisema, tumepitia changamoto nyingi kiuchumi, kifamilia na hata kiroho, lakini Mungu ametufikisha hapa. Tumwimbie kwa kumaanisha, tukitafakari safari yetu ya maisha.
Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa baraka na mafanikio makubwa kwa ushirika wa Ebenezer.
Kupitia matukio haya 10, tumeshuhudia uaminifu wa Mungu na mshikamano wa waumini katika kumtumikia. Tunatoa shukrani za dhati kwa kila msharika, kila muamini na kila mtu aliyechangia mafanikio haya. Tunapokaribisha mwaka 2025, tunazidi kumtegemea Mungu atuongoze. Tushirikiane kwa upendo na ari mpya katika safari hii ya kujenga ufalme wake. Karibu 2025, mwaka mpya wa neema na baraka.
Tunakutakia mwaka mpya 2025 ukawe mwema na wenye baraka tele. Mungu akubariki.